Boundary, mchore hiyo boundary kwenda hivi, yani mwage hiyo chalk kwenda hivi, mpaka vile kijiji yenu inakaa, eh? Okay. Sasa mkichora bora tu ionekane. Na nyinyi zungukeni hivyo.
Venye kijiji iko.
Enda tu basi.
Hapa? Sawa sawa.
Baada ya hiyo
Unaona?
Okay. Lakini
Hapo zamani saa siko kwa nyumba, sasa wako peke yao. Sasa akitoka kwa choo anaenda direct kwa chakula, anaendelea. Sasa maji ikiwa hapa, kwanza ananawa, hata kama siko kwa nyumba, anafika kwa nyumba akiwa msafi.
Ikure.
Ĩĩ.
Wendelee ũguo.
Nyendelee o ũguo. Ii na kũmwe ti gũthaka.
Na makiria wa ũguo.
Ii. Okay.
Thank you.
Ona niĩ ndiagĩkena.
Aya.
Ĩni. Haya, asante. Ĩĩ.
Naitwa Solomon, naangalia kama kuna kinyesi pahali either ya binadamu, ya wanyama hiyo sana sana hatuangalii, lakini hasa niyo tunaangalia. Good.
Na ndirĩkĩtie wĩra.
Ni sawa hivyo.
Today we are celebrating 28 villages which have become open defecation free. In the county, we have more than 970 villages that we have already started, and very soon they will become open defecation free. We have a target that by the year 2018, all the villages in Nakuru County will be open defecation free, meaning that by that time, this issue of communicable diseases like diarrheal diseases will go to the minimum, because that is our aim, that at the end of the day, we minimize the ailment that are making our people to go to hospital.
Nĩngũkũria kĩũria, nĩngũkũria kĩũria, nĩngũkũria kĩũria, nĩngũkũria kĩũria, kibe gĩthiĩ waikarire.